السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbab Rasulillah, inna mawdu'a khutbatina al-yawm عنوانها يقول: انهيار makarim al-akhlaq. Ndugu zangu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia mmomonyoko wa maadili, kuporomoka kwa maadili, kupotea kwa maadili mema na tabia njema. Khutba yetu ya leo ni khutba ambayo haitoacha kumgusa mtu mmoja mmoja kwanza, kisha jamii nzima kwa ujumla. Na kwa nini isiwe hivyo wakati anwani ya khutba yazungumzia umuhimu wa tabia njema au ubaya wa kuporomoka kwa maadili mema au mmomonyoko wa maadili? Ikhwata alislami wal iman, inna al-akhlaqa samatu al-mujtamaat الراقية، فأينما وجدت الأخلاق فثمة الحضارة والرقى والتقدم. Ndugu zangu, kwanza kabisa nataka mkumbuke ya kuwa maadili yaliyo mema, kujipamba na maadili yaliyo mema, kujipamba na tabia zilizo njema ni alama miongoni mwa alama za juu kabisa, alama miongoni mwa alama za juu kabisa, lakini ni wasifu mkubwa kwa wale wanaohitaji kufika sehemu ya juu kabisa. Tabia zilizo njema, maadili yaliyo mema, haya ni moja ya sababu au ni kiini cha maendeleo na kupiga hatua kwa jamii husika. Jamii yoyote ile utakayoiona inasuasua katika maendeleo, inasuasua katika mambo mbalimbali yaliyo mazuri, fahamu ya kuwa miongoni mwa sababu kuu zinazorudisha maendeleo nyuma, ama yawe maendeleo ya mtu binafsi, wewe mmoja mmoja, au yawe maendeleo ya jamii nzima kwa ujumla. Kumbuka ya kuwa au fahamu ya kuwa, natambua ya kuwa miongoni mwa chanzo au vyanzo vinavyofanya jamii yetu ikose maendeleo na kutofanikiwa katika mambo yetu, miongoni mwa chanzo ni kuporomoka kwa maadili ya jamii ile husika. Walidhalika lamma arsala Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallama ila jami'i al-khalqi ja'ala min mahammati da'watihi an yutimma makarima al-akhlaqi wa an yukammilaha. Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu, muumba wetu, ndiye anayetupa pumzi, ndiye anayetupa riziki, ndiye tunayetegemea kutoka kwake maendeleo. Alipomtuma mtume wa mwisho, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alijalia kauli mbiu ya kwanza ya Mtume Muhammad, ilani kuu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuja hapa duniani kuhakikisha kuja kutimiza maadili mema na tabia zilizo njema. Allahu akbar! Waislamu, kama hili tulikuwa hatunalo, basi tuwe nalo kuanzia hivi leo, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa kauli mbiu zake, miongoni mwa ilani zake alizoshika mkononi, sasa nimetumwa naelekea kwa umma wa mwisho na viumbe wa Allah kwa ujumla, ametumwa kwanza kuja Kutimiza tabia zilizo njema na kuhakikisha maadili ya wale watu husika yanatengamaa na kuwa mazuri kabisa. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu angelipata ugumu pindi ambapo wale watu ambao yeye ametumwa kwao wana maadili mabovu, hawana nidhamu za kutosha, hawana discipline za kutosha, angelipata tabu maneno ya Mola kuyafikisha kwao, kwani siku zote mtu asiyekuwa na maadili mazuri na tabia zilizo njema hawezi kupokea la Mungu wala la Mtume. Walidhalik, katika kitabu cha Mukhtasar Al-Maqasid ukurasa nambari 184 katika hadithi ambayo ni sahihi miongoni mwa ahadithi zilizo sahihi, yaonyesha namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoipa kipaumbele swala zima la maadili mema na tabia zilizo njema. Akasema innama, hakika si vinginevyo, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika si vinginevyo mimi Muhammad nimetumwa kuja kutimiza tabia njema, kuja kutimiza maadili mema. Na siku zote kitu chenye kutimizwa sicho kilichoanzishwa. Hajaja kuanzisha tabia zilizo njema na maadili yaliyo mema, bali kaja kutimiza. Hii nini maana yake? Hii maana yake ndugu zake wenzake, mitume wenzake na manabii wenzake, kumbe ndio walioanza au walioanzisha kushughulikia swala zima la maadili mema na tabia njema. Yeye amekuja kama mtume wa mwisho kuja kutimiza tabia njema na maadili yaliyo mema. Walaisa hadha fahasab, si hilo peke yake tu, bal wasafa Allahu nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam biakbari awsafin fil Qur'ani al-Karim. Si hilo ndugu yangu peke yake, bali Allah ndani ya Qur'ani tukufu amemsifia, amempongeza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amemsifia kwa yapi? Amempongeza kwa yapi? Ni kipi hasa alichokuwa nacho mpaka Mola wake mtukufu anampongeza na kumsifia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Waislamu, aya hii ni maarufu sana kabisa katika masikio ya wengi wenu katika Waislamu. Ni aya nambari 4 katika suratu Al-Qalam, sura ya 68. Sura ya 68, Suratul Qalam, aya nambari 4. Allah anamsifia, anampongeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wasifu huu na kwa sifa hizi zifuatazo. Allah anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad una tabia zilizotukuka kabisa, una tabia njema kabisa, una maadili mema kabisa, tena umefikia kileleni mwa maadili mema na kileleni mwa tabia zilizo njema kabisa. Ni aibu kwa umma wa Kiislamu na umma wa Kitanzania kwa ujumla kujipamba na tabia zilizo mbaya, kujipamba na akhlaqi zisizo nzuri na kuwa na maadili yaliyo mabaya kabisa. Ndugu zangu, katika mwaka wa kimiladia tuko mwishoni mwa mwaka, na hii ni Ijumaa ya mwisho ya tarehe 27 kama sikosei.
Tosheka kwamba leo ni Ijumaa ya mwisho katika kujitathmini kwako mwaka mzima. Anza na suala zima la maadili mema na tabia njema. Ichukue nafsi yako na iweke juu ya mzani, kisha angalia wewe ni mtoto mwema, wewe ni kijana mwema, wewe ni raia mwema, wewe tabia zako zikoje, maadili yako yakoje? Hapo ndipo utakapokuwa mwadilifu, kwa sababu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ametufundisha, anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahisabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, na pimeni mapema matendo yenu kabla ya kupimwa. Ndugu zangu, wala naktafi bihadha, sitaki mutosheke na aya hii au hadithi hizi nilizotangulia kuzisoma hivi punde mbele yenu, zinazoonyesha namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na tabia njema, na moja ya sera zake alizotumwa nazo ni kuja kutimiza tabia njema na maadili yaliyo mema. Bal ndhuru kaifa hatha alhabib bimakarimi al-akhlaq. Nataka sasa hivi muwe pamoja nami, kwa pamoja tuangalie namna gani alivyohimiza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama masuala mazima ya maadili mema na tabia zilizo njema. Hatta qassama aljannata ila thalathi maratib. Imefika pahala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameigawa pepo katika stage tatu, katika hatua tatu. Sikilizeni vizuri sana. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat juzuu ya 5 kurasa 68. Sikiliza anasema nini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana zaimu baitin fi rabadil jannah, mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba, ni kiongozi wa nyumba na ni mdhamini wa nyumba iliyopo pembezoni mwa pepo, kando kando mwa pepo. Nani anayetaka nyumba iliyojengwa kando kando mwa pepo, pembezoni mwa pepo? Bila shaka kila mmoja wetu anatamani nyumba ya aina hiyo. Sasa sikiliza nyumba hii, Mtume Muhammad anamdhamini afuatayo, anamdhamini afuatayo na kumwahidi huyu bwana afuatayo, akasema liman taraka aljidala wa in kana muhiqa, hakika nyumba hii iliyopo pembezoni mwa pepo, kando kando mwa pepo, ninamwahidi, ninamdhamini mtu ambaye ataamua kuachana na mabishano, ligi za hapa na pale, mijadala isiyokuwa na tija na isiyokuwa na manufaa. Na leo hii umma wa Kiislamu na wa Kitanzania tunaongoza sana kwa kuongea sana, kwa mijadala sisi ni maprofesa, kwa kuchambua mambo mbalimbali tunayoyajua na hata mengine tusiyoyajua, sisi ni madokta kabisa. Sasa Mtume Muhammad anasema ikiwa unahitaji nyumba iliyopo pembezoni mwa pepo ya Allah, achana na mabishano, shika ulimi wako. Mabishano mengi hayana tija na mijadala mingi haina manufaa, bali huenda ikaleta magomvi na chuki baina ya wale wanaobishana na kujadiliana. Hii ni nyumba ya kwanza. Njoo katika nyumba ya pili. Amegawanya hizi nyumba katika sehemu tatu. Ya kwanza anasema iko pembezoni, ukando ukando mwa pepo. Ya pili anasema ipo katikati ya pepo, na ya tatu anasema iko juu kabisa ya pepo. Sasa hii iliyopo kando kando mwa pepo, ukiitaka achana na mabishano. Ukienda katika vijiwe vya kahawa, funga mdomo wako, lako liwe la kusikia.
Ukienda kwenye magazeti, funga mdomo wako, lako liwe la kusikia. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini? Ikiwa tukio husika liliyopo mbele yako lina manufaa na watu, changia, waweke watu sawa. Lakini leo sisi tunajua kila kitu. Mpira una uwezo wa kuchambua wewe ni zaidi ya nani. Siasa wewe ndio kabisa una degree moja ya siasa. Ukija kwenye dini, watu wote maprofesa katika dini. Tena anakwambia sijasoma dini, dini sijasoma sana, lakini hunidanganyi. Sasa kama wakiri elimu yako ya dini ni ndogo, kwa nini usidanganywe? Yote haya ni tabia ule wa ubishi na kupenda mijadala na midahalo isiyokuwa na tija. Nyumba ya pili, Bwana Mtume anasema wa ana zaimu baitin, mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo fi wasatil janna, nyumba hii ipo katikati ya pepo. Allah, wamejisemea vijana, ipo ikulu, katikati ya ikulu, katikati ya mji, pahala ambapo ni pahala pa high quality. Nyumba hii ya nani sasa? Anasema liman taraka alkadhiba wa in kana masiha. Nyumba hii iliyopo katikati ya pepo, ninamwahidi mtu ambaye, ninamdhamini mtu ambaye ataachana na tabia ya kusema uongo, uongo, uzushi, hata kama anatania, hata kama anafanya mzaha. Leo umma wa Kiislamu na wa Kitanzania kwa ujumla, wasema kweli ni wachache sana. Mtu mpaka anaamka mpaka analala, zaidi ya uongo, zaidi ya uongo ya mamilioni kasema. Pengine malaika wanaoandika mema na maovu wanaweza wakachoka kuandika uongo tunazosema. Nilipata kumsikia kijana mmoja akisema, ikiwa Messi anaishi kwa mguu wake, bimaana kwa kucheza mpira, na mimi naishi kwa mdomo wangu. Unategemea nini mtu aliyefanya ulimi wake kuwa kibarua chake? Atakuwa ni muongo, atakuwa ni fiksi, atakuwa ni kamba, kama mlivyosema nyinyi vijana Waislamu. Kujipamba na tabia kusema uongo ni tabia zilizo mbaya na maadili yasiyo mazuri kabisa, yasiyokubalika. Sasa njoo kwa nyumba iliyopo katika first class ya pepo ya Allah, nyumba ya daraja ya kwanza, nyumba isiyokuwa na kasoro wala mapungufu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ana zaimu baitin, na mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo, ni kiongozi wa nyumba ambayo fi a'la aljanna, ni nyumba iliyopo juu kabisa ya pepo, daraja ya kwanza. Huko hafiki isipokuwa manabii na mitume na malaika na mashuhada na masalihin na masiddiqin, kama ilivyokuja katika Qur'an. Nyumba hii nani anaitaka? Kila mtu anatamani aishi maisha ya juu kabisa, ya high quality. Ikiwa kuna kiwanja au nyumba iko pahala pazuri zaidi, kila mmoja anaitamani. Sasa ifanyie kazi, sasa isake nyumba hii, sasa itafute nyumba hii iliyopo daraja kwanza kabisa ya pepo ya Allah. Anasema Mtume Muhammad, wa ana zaimu baitin fi a'la aljanna, na mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba ambayo ipo juu kabisa ya pepo. Liman hasuna khuluquhu, nyumba hiyo ninamdhamini, nyumba hiyo ninamwahidi yule mtu ambaye tabia zake zitakuwa njema, maadili yake yatakuwa mema. Allahu akbar! Muislam, fungua masikio. Mtanzania, fungua masikio. Ukitaka maisha bora huko akhera, nyumba ya daraja ya kwanza kabisa lako wewe ni kujipamba na maadili yaliyo mema, tabia zilizo njema.
Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat, watu wasifika kwa tabia, hawasifiki kwa uwezo. Pesa yanaweza yakaja leo na kesho yakaondoka. Leo unaweza ukawa na pesa, kesho ukafilisika. Mamilionea, mabilionea wangapi tunawajua kwamba, na unasikia yule bwana alikuwa tajiri, sasa ni maskini, amefilisika. Lakini ni nani uliwahi kumsikia amefilisika kimaadili, amefilisika kitabia njema? Watu wema huwa hawabadiliki, hata ukija upepo wa aina gani anabakia kuwa pale pale na tabia zake zilizo njema na maadili yake yaliyo mema kabisa. Na mimi Muhammad ni mdhamini wa pepo ambayo iko juu kabisa ya pepo kwa yule ambaye atanihakikishia kujipamba na tabia njema na maadili yaliyo mema. Al-akhlaqu ainama wujidat ukhidhat, tabia zilizo njema popote pale utakapoziona zitafute, zisake, zichukue na zidake. Waislamu, mimi kifani hasa ni mwalimu, na katika fani ya ualimu, ukitaka wanafunzi wako wa darasa la 4 kufaulu vizuri, wanafunzi wako wa darasa la 7 kufaulu vizuri, wanafunzi wako wa form 2 kidato cha pili kufaulu vizuri, wanafunzi wako wa kidato cha 4 kufaulu vizuri, wanafunzi wako wa kidato cha 6 kufaulu vizuri, hakikisha upambane na discipline ya wanafunzi wako. Wakitengamaa kitabia na maadili, uwezekano wa kufaulu ni mkubwa kabisa. Waulizeni walimu wengine. Nenda katika shule zinazofanya vizuri katika nchi yetu ya Tanzania, uliza mwalimu siri ya mafanikio, atakwambia watoto kwanza wana nidhamu. Na ndio maana katika shule zote kuna mtu maalum tunamweka anaitwa discipline master, yani mkuu wa nidhamu au mwalimu wa nidhamu au muhusika wa nidhamu. Sasa ikiwa shule haiwezi kufaulu, haiwezi kuperform, ikiwa wanafunzi hawana tabia njema, ikiwa wanafunzi hawana maadili mazuri, maadili yao mabovu, walimu wakisomesha hawasikilizi, wanapiga kelele, wanadharau, wana tabia mbaya, wanatukanana, wana vitu vyote vibaya. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, basi tegemea kwamba wanafunzi wale hawawezi kufaulu. Hebu niambie, ikiwa wananchi wa nchi nzima hatuna tabia zilizo njema au maadili yaliyo mema, taifa kweli linaweza likafanikiwa? Taifa kweli linaweza likapiga hatua? Jawabu ni kwamba hapana. Hakuna taifa ambalo limewahi kuendelea au kupiga hatua pasi na watu wake kuwa na discipline, kuwa na nidhamu, kuwa na tabia njema, kuwa na maadili yaliyo mema na kumtambua Mola kikweli kweli kabisa. Al-Imamu Shafi'i, mmoja katika maimamu wakubwa kabisa wa Kiislamu, anasema salahu amrika bil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimu. Anasema siri ya mafanikio yako wewe Mtanzania, siri ya kufanikiwa kwako wewe Mtanzania, siri ya kupiga hatua, siri ya kuwa na maendeleo mazuri, anasema Imamu Shafi'i, basi ni kuwa na akhlaki zilizo njema, tabia zilizo njema na maadili yaliyowema. Basi anza kuinyosha nafsi yako, isimamishe nafsi yako ipate kujipamba na maadili mema na tabia zilizo njema. Wakati huo ukiweza kuwa na maadili mema na tabia zilizo njema na nidhamu ya hali ya juu na discipline ya hali ya juu katika maisha yako, kumbuka ya kuwa sasa ndio mwanzo mzuri wa mafanikio yako. Ndugu zangu Waislamu, mshairi mmoja wa Kiislamu Naye amenifurahisha, anasema laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuha inna aljamala jamalu lilmi wal adabi. E jama, anayetaka uzuri, e vijana, anayetaka uhandsome boy, aangalie vigezo vya kuwa handsome boy. Laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuha, uzuri, usmati, uhandsome boy hautokani na kuvaa kwako vizuri. Innal jamala jamalul ilmi wal adabi, hakika uzuri hasa kwa maana ya uzuri ni mtu kujipamba na vitu viwili, kuwa na elimu, msomi mwenye kutambua vitu, lakini jambo la pili awe na adabu iliyo nzuri, bimaana maadili yaliyo mema na tabia zilizo njema. Watu wanasifika kwa tabia zilizo njema, jamii inapongezwa na kusifiwa kwa tabia zilizo njema na si vinginevyo. Ndugu zangu, tukiwa Ijumaa ya mwisho katika mwaka, niseme haya yafuatayo. Hivi sasa katika nchi yetu ya Tanzania kuna mmomonyoko mkubwa kabisa wa maadili. Watanzania tuna dini. Serikali yetu ndio siku zote inasema haina dini, ijapo watu wake pia wana dini. Jamii ya Kitanzania tuna dini zetu, tupo Waislamu na tupo tusiokuwa Waislamu, lakini hali zetu sasa hivi tunakoelekea zinasikitisha sana. Tumeamua kuachana kwanza na dini zetu, tumeamua kukaa mbali na Mola wetu. Hofu juu ya Mola sasa imekwisha anza kutoweka. Si hilo tu, hata kile kinachoitwa mila, desturi, tamaduni za Kitanzania na za Kiafrika tumeanza kuzivua kidogo kidogo na kuanza kuzivaa mila na desturi na tabia zisizokuwa za Kitanzania. Kwa kuwa tuko mwisho wa mwaka na Ijumaa ya mwisho wa mwaka, lazima tutoe ujumbe kama huu, kujitathmini kwa kwanza kabisa, kwa mwanzoni kabisa, kuwe katika kuangalia sekta nzima ya maadili na tabia zetu. Na hotuba hii sitoiacha ikaisha leo, nitaimalizia Ijumaa ijayo. Nimeanza nayo Ijumaa ya mwisho ya mwaka na nitamalizia Ijumaa ya mwanzo ya mwaka akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumekemea kupita maelezo kama viongozi wa dini masala mazima ya mmomonyoko wa maadili, masala mazima ya kuporomoka kwa maadili, tabia njema za Kitanzania kutoweka. Mungu tena haangaliwi, Mungu tena haogopewi. Watanzania wapi tunapoelekea? Lakini juzi juzi nimepata kusikia spichi au khutba ya amiri jeshi mkuu wa nchi yetu, rais wa nchi yetu, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, alipokuwa na jumuiya ya wazazi huko Dodoma. Maneno aliyoyaongea yalikuwa ni maneno faraja kwetu, kwanza sisi viongozi wa dini, kwa sababu yale aliyoyasema ndiyo tuliyokuwa tukiyapigia kelele miaka na miaka. Tumekosa masikio ya kutusikia na kutusikiliza. Leo Mheshimiwa Rais, Mungu amlipe kila la kheri, ameliona hilo na akasema maneno mazito sana. Nimejaribu kunukuu baadhi ya maneno hayo, lakini ili uweze kujua ni maneno gani, tena kwa navyomjua na navyomtazama katika kuongea kwake siku hiyo, hata upepo wa uzungumzaji ulibadilika. Mheshimiwa Rais alikuwa ni mwingine, sio yule tena tunayemtambua. Alikuweje? Alisema nini? Ni yapi aliyoyasema yaliyonikuna mimi binafsi Na kutufurahisha sisi sote viongozi wa dini na kila mwenye kumtambua Mwenyezi Mungu na kumpenda Mwenyezi Mungu na kila aliyeshikamana na tamaduni na mila na desturi zile alizopewa na wazazi wake na nchi yake kwa ujumla. Kipi alichokisema na yapi aliyoyasema na kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية والكمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, lakini pia atupambe kwa maadili mema na tabia zilizo njema, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote yaliyo madogo pamoja na yale yaliyo makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na yapi aliyoyasema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli mpaka leo speech yake akaweza kuniibua mimi kwa mara ya kwanza. Mimi nazungumza mambo ambayo pengine hamjawahi kunisikia nikiyasema, na baadhi yenu mnaweza mkasema shekhe sasa anakwenda kwenye mambo ya siasa. Hapana, ninayoyazungumzia ni mambo ya maadili mema na tabia zilizo njema, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais hayo ndiyo ameyazungumzia, lazima mazuri tuyaunge mkono. Ndugu zangu, kwanza nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kusimamia maadili na tabia njema katika nchi yetu hii. Kwa kumbukumbu yangu, alianza na sekta kwanza ya serikalini. Alipoyanyosha mambo, akaanza sasa kupambana na mafisadi, walaji na watoaji wa rushwa, akaja kwa wauzaji na watumiaji wa madawa ya kulevya. Juzi hii Disemba hii mwaka huu 2017, na ndio chanzo cha khutba hii, Mheshimiwa Rais akaanza kuwageukia wadogo zetu wasanii, wadogo zetu wasanii. Nikisema wasanii bimaana kwamba maekta na maactress, lakini wakati huo huo waimbaji na wasanii wa aina mbalimbali katika nchi hii, namna wanavyomuudhi Mwenyezi Mungu, namna walivyoamua kuvua nguo zao hadharani pasina aibu wala haya. Anasema Mtume Muhammad, idha lam tastahyi fasna ma shi'ta, ikiwa utakosa mshipa wa haya fanya utakalo na fanyia popote utakapo. Ukimwona mtu hana aibu, mshipa wake wa aibu umekwisha katika siku nyingi, na ndio maana ana uwezo wa kufanya lolote lile mbele ya mtu yoyote yule. Mheshimiwa Rais nampongeza kwa spichi yake hiyo. Ameanza anasema kuna baadhi ya maadili yanaanza kupotea, na nukuu, kuna baadhi ya maadili yanaanza kupotea. Akasema Yanaanza kupotea pole pole. Kisha akasema, nyinyi jumuiya wa wazazi mupo, ikiwa hamuna uwezo wa kufanya chochote katika kukemea, kupambana na maadili mabaya, kutoweka kwa maadili yetu, desturi zetu, mila zetu. Anawaambia wazazi, jumuiya ya wazazi, mmeshindwa hata basi kusema. Semeni ili watu wasikie sauti yenu, semeni ili Mungu na yeye asikie sauti yenu. Kemeeni tabia zilizo mbaya, maadili yaliyo mabaya, kuporomoka kwa maadili yetu katika nchi yetu. Kwa nini nisimpongeze rais kwa spichi hii nzuri kabisa? Sasa mimi kwa fikra yangu Tanzania itaanza kufanikiwa, na huu ni mwanzo mzuri. Mwanzoni mwa hotuba yangu nilikwambieni moja ya chachu ya maendeleo ni ile jamii, ni wale watumishi kuwa na discipline, kuwa na tabia zilizo njema, kuwa na maadili yaliyo mema. Maadili yakiporomoka, tabia zikitoweka, hakuna maendeleo, hakuna mafanikio kwa nchi na hata kwa jamii nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Rais akasema, na nukuu tena, mimi huwa mara nyingi ni mshabiki wa mziki. Akasema, lakini kila ninapofungulia mziki katika televisheni zetu, runinga zetu zilizopo chini ya utawala wa nchi yetu, utaona wanaoongoza kucheza uchi. Allahu Akbar. Wanaoongoza kucheza uchi na kukaa uchi ni wanawake. Wanaume hapana. Mara nyingi anasema, naendelea kunukuu, ukimwona mwanaume kaamua kuvua nguo zake hadharani akiwa katika mambo yake ya kisanaa ya mziki, atavua shati tu, huku chini kuko kumefunikwa, pengine anania kuonyesha zile six party zake. Mimi ni kijana wa nondo. Hakuna kinyume cha hapo. Lakini wanawake wanatia aibu. Anasema wakati mwingine unashindwa kutazama televisheni zetu au miziki, kama ambavyo alivyosema yeye ni mpenzi wa mziki, ukiwa na familia yako. Anasema siamini ya kuwa mtindo huu uliozuka ulikwepo kipindi cha kina Fatma Karume na Maria Nyerere. Hawa ni wanawake wawili ambao ni wake wa waasisi wa taifa hili. Waislamu, mimi naona sasa ni neema kubwa ya Mola. Mimi naona sasa baraka ya Mwenyezi Mungu sasa zitaanza kushuka kidogo kidogo katika nchi yetu. Kwa nini? Kichwa cha nchi, amiri jeshi mkuu analikemea hili, linamuudhi hili, linamkera hili. Kwa nini Mungu sasa asiibariki taifa hili? Na mimi namuomba Mungu aibariki taifa hili. Waislamu, nimelisemea sana hili mara kwa mara, lakini tumekosa masikio ya kutusikia. Akasema wizara husika iko wapi? TCRA muko wapi? Tena akawaambia mna madaraka ya kuweza hata kuvifungia baadhi za runinga zinazoonyesha baadhi ya haya mambo. Ikiwa kila Muislamu, yani ikiwa Waislamu wote mmeguswa na spichi hii ya Mheshimiwa Rais, kukemea kwake jambo hili, kuwaokoa dada zetu, kaka zetu, waimbaji wanaoongoza kwa kukaa uchi, lazima tumpongeze kwa hili. Vinginevyo nitakutuhumu kwamba wewe labda una sapoti maovu na hausapoti mema. Ndugu zangu Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa kusema haya yafuatayo. Taifa hili haliwezi kubarikiwa ikiwa linamkera muumba wa mbingu na ardhi, kwa sababu siku zote sisi tunategemea msaada kutoka kwake. Serikali inahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais anahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana mara kwa mara anamtaja sana katika ulimi wake. Bila ya Mwenyezi Mungu hakuna maendeleo. Ikiwa ana kinyongo na sisi, ana ghadhabu na sisi, vipi ataweza kukupa maendeleo au kukubariki? Manake Tupambane na maovu katika nchi yetu, tukemee mabaya na maovu katika nchi yetu, tuhimize maadili yaliyo mema na tabia zilizo njema, na huu ni mwanzo mzuri wa kubarikiwa kwa nchi yetu. Waislamu, nihitimishe khutba yangu kwa kutoa wito. Wito wangu baada ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, sasa wito wangu unasema kwa serikali kwanza, hili ambalo amelitolea ufafanuzi Mheshimiwa Rais, hili ambalo ameliona, tena anasema kwa kuwa leo niko na jumuiya ya wazazi, nyinyi hasa mna jukumu la kukemea vijana wenu waache maadili mabaya na tabia zilizo mbaya. Serikali, lifanyieni kazi tamko la Mheshimiwa Rais. Yeye ni mmoja peke yake, hawezi bila ya nyinyi. Kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa na mkono mmoja hauwezi kupiga makofi. Hili tayari amekwisha litolea maamuzi na maelekezo. Wahusika wote sasa waende mbio katika kulishughulikia hili, ili mwisho wa siku nidhamu katika nchi yetu irudi. Vijana wetu wa Kitanzania ambao ama watakuwa Waislamu wanaokauchi, na Uislamu katika sura ya 33 aya nambari 59 inaagiza watoto wa kike wa Kiislamu wajitande na wajifunike, wavae jalbab, au wawe Wakristo. Kama ni Wakristo wachukue mfano basi kwa picha tunayoonyeshwa mara nyingi kupitia katika maeneo mbalimbali ya Mariamu mama yake na Nabii Isa au Maria. Picha zote zinaonyesha ni mwanamke aliyejitanda na aliyejiheshimu. Kama ni Muislamu, chukua kwa Mtume Muhammad. Kama si Muislamu, muige basi mama Maria, mama yake na Nabii Isa alayhi salam. Nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mwakyembe. Tayari tumemwona kwenye vyombo vya habari amekwisha anza kulichukulia hatua. Aliendeleze mwanzo mwisho mpaka kieleweke, discipline katika nchi hii irudi na hii kukaa uchi kuondoke kabisa. Wito wangu kwa TCRA, mna dhamana kubwa sana, mmepewa na Mungu kwanza kabla ya kupewa na Mheshimiwa Rais. Alikwisha kupeni rungu tayari, mna uwezo wa kufungia kituo kinachoonyesha picha za wanawake walio uchi wanapoimba katika miziki yao. Tumieni sasa sheria na kanuni katika kuliendea hilo. Lakini TCRA, msisahau jambo moja, tusidili na television peke yake. Katika mitandao ya kijamii dada zetu sasa hivi wanashindana kuanika mili yao, nani misibantu zaidi kuliko mwingine. Tunaweza tukakemea television zetu wakati amri kule kwa Shekhe Google na Mheshimiwa YouTube, kule ndiko ambako wanatutia aibu sana. Bahati nzuri mimi nimezunguka Afrika Mashariki yote, basi wana wa Afrika Mashariki wote hawa hakuna mziki wanaopenda kama Watanzania, na hakuna filamu wanazopenda hivi mnavyoviita ni michezo kama michezo ya Kitanzania. Jawabu kwamba dada zetu wamezidi kujianika, watu wanawaenjoy, wanafurahi namna walivyokata kamba na namna walivyokuwa na maadili mabovu kabisa. Hata aibu hakuna. Wazazi wao wako wapi? Baba zao wako wapi? Kaka zao wako wapi? Sasa TCRA tusidili na television peke yake, twende mpaka katika mitandao ya kijamii huko pia, ikiwezekana tufungie akaunti za watu. Nashangazwa sana na ndugu zangu wa haki za binadamu. Kwanza kutetea haki ya binadamu na waunga mkono, kwanza ndio huo ni wito wa Uislamu. Lakini binadamu yupi mnayemtetea? Binadamu aliyekosa maadili, binadamu aliyekosa tabia njema, binadamu ambaye tabia zake, maadili yake, tamaduni zake, mila zake, desturi zake, hadi za Kitanzania na za Kiafrika zimeporomoka. Mnawatazama, mnasubiri binadamu yule achukuliwe hatua, muje juu. Haki za binadamu. Binadamu kaumbwa na nani? Na Mungu.
Wasimamizi wa haki za binadamu, kweni makini sana na hili, na nyinyi iko siku mtaenda kuulizwa kwa Mungu, kwa sababu kazi yenu kumtetea kwenye mazuri mpaka kwenye maovu. Sasa haki za binadamu, unganeni na Mheshimiwa Rais kukemea mmomonyoko wa maadili katika nchi hii na kuwakemea vijana wetu, wadogo zetu, dada zetu wanaokaa uchi katika televisheni mbalimbali au katika miziki mbalimbali. Ndugu zangu, wito wangu kwa leo ni huu, na sote tudumishe tabia zilizo njema na maadili yaliyo mema, na mambo yanayotukera ni mengi sana. Mimi nilisemee moja tu, madada poa na makaka poa. Hakuna kupoa, hawa ni motoni moja kwa moja ikiwa hawatotubia, labda watubie. Hakuna dada poa wala kaka poa. Akhera kaka ungua, dada ungua. Sasa hivi wako wazi wazi wanajiuza. Niliwahi kusema sana katika mimbari hii, niliwahi kutoa wito kwa serikali ya Temeke mara kadhaa wa kadhaa. Niliwahi kwenda mpaka police station nikazungumza na RPC wa nyuma, nikamwambia mtaa wa Temeke maarufu Sokota, saa 3 usiku mabinti wanajiuza barabarani wazi wazi kabisa. Temeke yetu imevamiwa, maovu wazi wazi. Mtume Muhammad anasema umma wangu wote uwezekano wa kusamehewa makosa yao upo, isipokuwa wale waliotenda makosa wazi wazi. Kwa nini? Anaitenda makosa mbele ya watu wote ana adhabu maradufu kuliko anaitenda kwa siri. Anaitenda makosa waziwazi anaweza kuambukiza, anaweza kuwashawishi na wengine, na wao wakaiga tabia zake zilizokuwa mbaya. Mheshimiwa Rais, tunakuomba na sisi hili la kujiuza sasa waziwazi, mtaa wa Temeke Sokota, wazi wazi, ukitoka hospitali saa 3 saa 4 wakiona magari tu shekhe, wana staili yao ya kusimamisha kitopo kilichofunga shekhe, mswalie Mtume. Na wakati huo huo pia kipande kilichobaki anakifunua, na taa zako huwezi kuzima taa, ni usiku, unaweza kupinduka ukagonga, unaona vyombo vikiwa wazi wazi kabisa. Ni laana hiyo, mnatuletea laana katika nchi yetu na mnamuudhi Mola wetu. Mwisho wa siku mnahitaji msaada kwa Mola wetu. Mheshimiwa Rais, tunakuamini na hili ulifanyie kazi. Ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sinfani min ahli nnari lam arahuma ba'du, makundi mawili, watu wa aina mbili, watu wa sampuli mbili ni watu wa motoni moja kwa moja, hiyo tiketi kwenda motoni. Lam arahuma ba'du, sijapata kuwaona bado. Yawezekana hawakuwepo katika zama zake, na ndivyo ilivyo, hawakuwepo. Mtume Muhammad anakwambia makundi mawili ni watu wa motoni, harufu ya pepo hawatoinusa. Harufu ya pepo ili uinuse siku ya mwisho, tembea mwendo wa miaka 500. Makundi gani haya mawili? Makosa yao ni yepi? Makundi mawili watu wa motoni, sijapata kuyaona. Ni yapi kosa lao? Ni ipi? Ni yapi walioyafanya na yapi walioyatenda mpaka wawe watu wa motoni? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah, tutakuja kujua Ijumaa ijayo Allah akipenda. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma zayyinna bil akhlaq. اللهم زينا بالإسلام، ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بمكارم الأخلاق، باعد بيننا وبين سوء الأخلاق كما باعدت بين المشرق والمغرب. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. Ewe Mola wetu muumba mbingu na ardhi, bingwa wa mabingwa, uliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, ipambe nchi yetu kwa tabia njema, kwa maadili yaliyo mema, kwa nidhamu iliyo njema kabisa, na ipambe nchi yetu kwa amani na utulivu wa hali ya juu, na wapambe watu wetu kwa amani na utulivu wa hali ya juu. Tupe baraka zako, kheri zako na rahma zako. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.